Kwa jina naitwa Peter Mwashiti. Ni mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Mbarali. Nimeongozana na viongozi wenzangu wa majimbo mbalimbali wa mkoa wa Mbeya kwa siku ya leo kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na uchaguzi wetu mkuu kwenye chama chetu ngazi ya taifa. Tupo hapa kama nilivyosema majimbo mbalimbali, lakini yapo majimbo mengine yametoa uzuru, tunao na wengine wako njiani wamechelewa, mvua zilikuwa zinanyesha leo ndio maana tumechelewa kuanza. Kama watafika nao mtawaona. Waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni sana. Sisi tupo hapa kwa lengo moja tu, kuelezea hisia zetu kuhusu uchaguzi wetu. Maana baada ya kutangazwa uchaguzi na watiania kujitokeza kugombea, tulipata simu nyingi sana kwa wanachama mbalimbali. Nafikiri kila majimbo walikuwa wanapokea simu kwa wanachama wao kwenye majimbo. Baada ya kuona hivyo, tulikubaliana kama wawili watatu, angalau tufanye ziara kwenye majimbo huko, tushauriane na viongozi wenzetu. Tukafanya hiyo ziara, tukafanya utafiti, tunaenda na nani kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo tumefanya hizo ziara, tumeenda Chunya, tumeenda Mbeya vijijini, tumeenda Kyela, tumeenda Busokelo, tumeenda Rungwe, tumeenda Mbeya mjini hapa tulipo, tumeenda Mbarali, tumekutana na viongozi wenzetu, tumejadiliana, lakini tumepokea maoni kwa wanachama wa kawaida kabisa mitaani tukiwa kama wajumbe. Baada ya hapo tukatafakari, tukaamua cha kufanya tarehe 21. Ndio maana tumewaita hapa sasa tutoe tamko ni nini tutaenda kutoa tarehe 21 baada ya kujadiliana na kutafakari, baada ya kufanya hizo ziara. Hatuna shida na wagombea wetu. Wagombea wetu wote ni viongozi wetu na tunawahitaji kwa leo na baadaye. Kuwa mwenyekiti, yoyote anaweza kuwa mwenyekiti, lakini yoyote anaweza kuwa akatusaidia kwa nafasi zingine mbalimbali za uwakilishi wa serikali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo sisi hatuna shida na viongozi wetu. Sisi tunaheshimu maoni yao, tunaheshimu kutiania kwao, lakini tumeamua tufate maoni ya wananchi wanasemaje. Maoni ya wananchi wanasema, kila ukiuliza, ili chama tuende pamoja, kisiumbe sana, kinahitaji mabadiliko kwa sasa. Na mabadiliko wanataka sisi wajumbe na wanatuagiza tukamchague Tundulissu. Na mimi kama mwenyekiti sitawasemea wenzangu, lakini tulikubaliana kuwa wote tutaenda kumchagua Tundulissu. Kwa vile wapo nao wataongea wanavyoweza kuongea, lakini tulikubaliana tunaenda kumchagua Tundulissu tarehe 21. Sio kwa nia mbaya, sio kwa sababu Mbowe hafai, ila kwa maoni ya watu wanavyoona kwa sasa, wanahitaji kwenda na mwenyekiti wa aina kama Lissu baada ya kusikiliza vipaumbele vyake alivyovitoa 7, vikiwemo mabadiliko ya katiba ya chama chetu. Na kweli katiba yetu ina mapungufu mengi sana, inatuletea shida, lakini ikiwemo kwenye ukomo wa uongozi kwenye chama chetu. Hili nalo wananchi wamelipokea kwa furaha kabisa, ndio maana wanamhitaji Tundulissu. Lingine sisi kama wajumbe tunarudia kauli ya hata ya Mheshimiwa Heche ambaye naye tutampa kura. Naye tutampa kura kutengeneza chama chetu, kuwa tuache kuwabagaza viongozi wetu, tuache kuwatukana kwenye mitandao. Vijana waache, wawaachie wajumbe, wataamua.
Waliwaamini wawawakilishe kufanya uchaguzi, wasiwatukane wagombea. Waache sisi wapambe, tusije tunasema tunamchagua Lissu, tusije tukaanza kumchafua Mheshimiwa Mbowe. Ana heshima kubwa sana kwenye chama hiki na tunaendelea kumpa heshima na ataendelea kuwa na heshima kama walivyosema akina Nyerere kuwa na busara, na zile busara sasa walizosema akina Nyerere na Ntobi kuwa anazo, tunataka tuzitumie sasa kama mshauri, awe anashauri viongozi wake atakao kuwa amewaachia madarakani, na tunazihitaji na tutakubaliana kabisa na busara hizo, na naamini akiwa pembeni ataendelea kutushauri sisi ambao tunakiendesha hiki chama, akiwemo mwenyekiti wa chama na makamu wake na kamati kuu yote ambayo yeye atakuwa mjumbe wa kudumu kwa mujibu wa katiba.
Hakuna kura hata moja itakayoharibika wala hakuna kura hata moja itakayopotea. Asanteni sana.
Asante. Naomba nijibu swali langu lenu kama mlivyouliza linalohusu kwa nini nyinyi mnamuunga mkono Lissu sio Mbowe. Nafikiri kwenye maelezo yangu nilieleza kuwa baada ya huu mchakato kuanza, tulikuwa tunapokea maoni mengi sana kwa wanachama, lakini vile vile tukaamua kutembeleana, kujadiliana kama viongozi na wapiga kura. Lakini vile vile hatukufika, tulipofika kwa mfano Kyela, hatukufika tu tukakutana na viongozi tu, tulienda kukutana na wanachama na wazee na nini, tukachukua maoni. Hilo moja ilikuwa namba moja, sisi tukaamua kumuunga mkono Lissu kuwa ni mtu ambayo anahitajika kwenye chama hiki kwa sasa. Lakini vile vile tunamfahamu Mheshimiwa Mbowe amefanya kazi nzuri kama tulivyozungumza, lakini tunamfahamu na Lissu. Tulipofikia sasa kwa chama chetu, tumeona mtu sahihi kabisa kwenye chama hiki ni Mheshimiwa Lissu, kwa sababu baada ya busara nyingi nazo kutumika ziliwafanya watu wakate tamaa. Kwa hiyo wamekata tamaa wananchi, wanaamini wanataka kupata uongozi mpya ambao unaweza kutukwamua hapa tulipo tukaenda mbele, kama walivyosema wana si wanaitweje, Nabii Musa aliyokwenda kuwatoa watu wa Wayahudi Misri, watumwa Misri. Alipofika mto Jordan alisema sitaweza kuwafikisha pale ng'ambo, atawafikisha Joshua. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini Lissu ndio mtu sahihi kabisa kwenda kutufikisha hapo ambapo tunapotaka, ili na mwenzetu apumzike kidogo. Kwa hiyo tunaamini hivyo kuwa kwa saizi kwanza wanachama na chama sasa kinamhitaji mtu aina ya Lissu na aina ya Heche ili twende. Hebu tukienda na busara nazo zinatuletea shida kidogo, na busara tutaendelea kuzitumia kama za Mbowe, kama washauri, akiwa anashauri watu kama watu.